Mfuate Bwana ni sauti ya Mungu. Iliyokuambia kwamba acha wokovu ni sauti ya shetani. Sauti ya kwanza iliyokuambia kwamba nenda kanisani ni sauti ya Bwana. Iliyokuambia kwamba usiende kanisani ni sauti ya shetani. Iliyokuambia kwamba mtumikie Bwana ni sauti ya Bwana. Iliyokuambia kwamba mwache Bwana, hiyo sio sauti ya Bwana. Kamata sauti ya kwanza, masha ya barabara prahadesha sharabasete. Hiyo ndio sauti ya Bwana inakuongoza. Yaani sauti ya Bwana inapokuambia kwamba go, maana kile Bwana amekwambia. Hata wewe unaingia mahali hapa siku ya leo ya kwanza, mara ya kwanza. Nataka nikwambie sio kwa akili zako umeingia mahali hapa siku ya leo. Hata kama mtu alikukaribisha au hajakaribishwa, sio kwa akili zako. Kuna sauti ya Bwana ambayo imekusemesha kwa njia yote ile ukaingia mahali hapa. Leo Bwana akutane na wewe, akutane na maisha moyo wako. Mashaya sharabasata sharabaseterebosh. Sio kwa akili zako. Mtu atakwambia bwana, mimi nimeamua kuokoka tu. Umeamua kuokoka? Haiwezekani. Nimeamua kwenda tu kanisa, hujaamua. Kuna namna Mungu alikusudia kwa sababu na kitu alikuwa anataka kifanye katika maisha yako. Leo Bwana afanye kitu. Leo Bwana afanye kitu leo. Afanye kitu kwenye maisha yako asubuhi leo. Wewe ambaye kazi inakusumbua, Bwana afanye jambo kwenye kazi yako asubuhi leo. Afanye jambo leo kwenye kazi yako asubuhi leo. Kuna kitu Bwana anafanya leo. Sikiliza nikwambie, Roho Mungu anatembea kwenye ulimwengu wa roho kwa namna ambavyo sio ya kawaida. Kasi yake sio kasi ya kawaida, wala sio kasi ya 4G, wala sio 3G. Hiyo ni kasi ya mbinguni ambayo wanasayansi hawawezi wakaipima, wanatheolojia hawawezi wakaipima. Inapimwa kwa vyombo vya mbinguni, kwa macho ya Bwana. Maya baradeka ya baba shayabarabaseterebosha rakiparadisho ya baba. Waliozuia njia zako asubuhi ya leo wasizuie kasi ya Bwana katika maisha yako. Waliozuia huduma yako asubuhi ya leo hawataizuia in the mighty name of Jesus. Waraparadeshorawasete kayabasataradeshorawadisha. Utembee kwa kasi ya Bwana asubuhi ya leo. Atokeze kama Bwana. Aya yabaradesho rimazatarabisha rakaparadesho rimazatarabisha. Atokeze asubuhi ya leo, atokeze kama Bwana mwenye uwezo. Naongea na wachache mahali hapa asubuhi ya leo. Nani amekutesa miaka mingi kwenye maisha yako asubuhi ya leo? Nani ambaye amekuonea miaka mingi asubuhi ya leo? Aliyeionea biashara yako, aliyeonea hatua zako leo, Bwana anafanya jambo kwenye maisha yako asubuhi ya leo. Mara kaparadisha rakiprahadisho ya bahate rabazeti radisha, anafanya jambo asubuhi ya leo. I don't know kama naongea na watu hao walio hapa ndani hapa. Bwana anafanya kitu kwenye maisha yako asubuhi ya leo. Anaongea na wewe. Bwana atafanya jambo kwenye maisha yako asubuhi ya leo. Baada ya ibada kuna kitu kinafanyika kwenye maisha yako asubuhi ya leo mahali hapa. Kayabarabasetelebosotoribadesha riparadesho ya baradia. Kila utumwa juu yako leo, kila utumwa juu maisha yako asubuhi ya leo lazima utolewe kwa moto wa Bwana. Kila utumwa kwenye ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa mwili utaondoka, unaondoka rapashepita radisha in the mighty name of Jesus. Kaya wasate. Ninapokufuata naomba ukae rohoni. Kila wasata. Kora wasete. Roho Bwana inafungua vifungo vya watu kwenye maisha. Roho Bwana yenye mamlaka kila wakati. Roho Bwana mwenye uwezo katika maisha yetu kila wakati. Somebody shout glory. Maisha ya Bwana tarabisha. Roho Bwana ndiyo ambaye ina nguvu. Anakwambia mtu eti na ihisi nguvu za Mungu. No, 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 no. Nguvu ya Mungu ni Roho Bwana peke yake. Naongea na watu mahali hapa. Yaani nguvu ya Roho Mtakatifu ikiingia kwenye maisha, kila kitu kwenye maisha lazima kinabadilika. Haijalishi kwamba wamekuloga miaka mingapi, wamekufunga miaka mingapi, Roho Bwana akikaa kwenye maisha yako, wachawi sio kitu kwenye maisha yako, uganga sio kitu kwenye maisha yako, vifungo sio kitu kwenye maisha yako, vinaondoka kwenye maisha yako kila wakati.
Wakati tupo kwenye lokoli ya maisha. Sikiza nikwambie, alikuwepo mwanamke wa Sarepta aliyemlisha nabii Eliya, akampa konzi moja ya unga na kipimo kimoja cha mafuta. Biblia inasema wazi kwamba Eliya baada ya kula akamwambia, kuanzia leo mafuta hayatakoma wala unga hautaisha ndani yako. Oya ya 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 barabasete, Roho Bwana anajaza, anajaza kwenye biashara, anajaza kwenye ndoa, anajaza kwenye vipawa, anajaza kwenye familia, anajaza leo maisha ya barabasete. Sijaona mwenye imani akiwa tochi hapa, anajaza leo karabaseteshi, anajaza siku ya leo. Roho Bwana akiwa anajaza vitu. Mimi nataka nikwambie, tegemea kuwa na ushuhuda mahali hapa. Wewe ambaye umekuja kwa ajili ya Bwana hapo, tegemea utaona Bwana mahali hapa. Wewe umekuja kwa ajili ya Bwana, tegemea kupata shuhuda mahali hapa. Vilivyopungua vinajazwa, nasema vinajazwa, vinajazwa, maisha ya barabash, vinajazwa, vinajazwa, vilivyopungua vinajazwa kwa uwezo wa Bwana. Seteribazatarabisha. Wewe mhitaji Bwana, mhitaji Bwana, mhitaji Bwana. Rikarabasete brebodashka ya bahata. Irabasete brebozete radisha. Yarabasete brebabazeterere. Yarabasete ribabazata yadisha. Rabasete ribabazeteradisha. Erabashaka yababa. Erabasete rebozate. Irabasata yabaradesha. Irababasete ribabazantarabisha. Rakoshka rabasete. Irababasete ribabazete rabisha. Yarababasete ribabazata. Rabasete ribazente rabisha. Rabasete ribabashabradi. Rabasete rabisha.